Mambo vipi guys, kwa majina naitwa Pastor Joseph, also known as Pastatrade101. Well folks, I hope you're having fantastic day out there. Leo nawaletea my top 5 picks of crypto project ambazo zina potential ya kufanya vyema mwaka 2023. Ila ikumbukwe nitakachokiongea hapa si ushauri wa kifedha, ila itumike kama elimu itakayokusaidia katika kufanya research zako. And it's been a while, and without further ado, let's kick off the rambling. Coin namba moja, Matic Token. Hii ni Ethereum Layer 2 crypto project na ina first move advantage. That's why imepata massive adoption. Usiyefahamu, Ethereum Layer 2 solution ni project ambazo zinasaidia Ethereum kufanya off-chain transaction na baadaye kuzirudisha kwenye network ya Ethereum for the block history. Hii inasaidia kupunguza gas fees zinazotokana kutumia Ethereum mainnet for transaction. Ukiachana na hivyo, pia Matic imepata partnership kubwa lately ikiwemo namba moja, Adobe, Meta, Starbucks, Adidas, Reddit, Stripe, The Walt of Disney Company, National Football League, etc. Coin namba mbili, Cosmos Hub ama Atom Coin. Hii nimeshaongelea sana kwenye review zilizopita, pitia link hapo juu kwa info zaidi. Lengo kuu ni kufanya interoperability of the whole blockchain industry as they call their self Internet of Blockchains. This is the most coin I'm bullish on because of its upcoming interchain security. Hii ita introduce shared security kwenye ecosystem nzima. Hii itafanya project zote zinazojengwa kupitia Cosmos SDK kushare same security. Hii itaiweka meza moja na Polkadot Network as its parachain shared the same security offered by Polkadot as the layer 0. Pia inatarajiwa USDC kuwa deployed on the Cosmos as soon as interchain itakapokuwa tayari. Pia Cosmos ni moja kati ya project ambazo zina active developers katika kipindi hiki chote cha bear market. Tambua kwamba project ambazo zinajenga zaidi kipindi cha bear market ni project zitakazo pump zaidi during the bull market. Take a note, folks. Coin number tatu, Vulcan Forged. Hii ni kati ya top metaverse project ambayo I'm bullish on. Sio kwa sababu ya price speculation tu, bali ni milestone walizoziachieve katika kipindi hiki cha bear market. Despite the great tokenomics na team nzuri, they always deliver what they are saying. These are their products so far: Marketplace, Vulcan Dex, Agora na MyForge. Lakini pia later on watatoa Metaverse as service, sawa eh? Pia itakuwa inapatikana kwa utakuwa unaweza ukatengeneza virtual meeting na nini na vitu some sort of stuff. Kwa hiyo wana great projects to come pamoja na Launchpad. Also the great thing wanacholeta ambacho kinaweza kuwa game changer ni dedicated layer 1 blockchain called Elysium for their own ecosystem, and you can guess itakuwa powered na PYR token. Imagine the kind of utility PYR has. With fixed supply, PYR can easily surpass its all-time high and even beyond. Coin namba 4, Aleph Zero. Hii ni moja kati ya exciting project ambayo ina solid team with a full of PhDs. At least at the paper, but they have a solid experience in this industry. Kati ya vitu vigumu kuvisolve katika ulimwengu wa blockchain, as Vitalik stated, is blockchain trilemma, means speed, security and decentralization. Huwezi kuaccomplish vyote, lazima kimoja kiwe weak. Mfano, blockchain ina speed na security kubwa, basi lazima iwe highly centralized. Same as the high security and high decentralization must have a low speed like a Bitcoin. But Aleph Zero wameweza kusolve hii kitu. Wanatumia novel consensus mechanism called Directed Acyclic Graph, yani DAG architecture. Means transaction in blocks aren't connected to the other linearly, rather than they are flowing in the direction but with multiple branches. Geek stuff aside. This allows Aleph Zero to reach speed that are beyond the reach of traditional blockchains. Let's not be technical hapa wazee, ila you get the picture. Kama watasucceed na hii vision, As I see them in the top 20, combined with the winning of the parachain slot and share the world with the Polkadot, this may be the recipe for the massive price action. Coin number 5, Injective Protocol. I can't say You can't say ninja without saying inj. Well, the final project for today is Injective Protocol. Hii ni for main reason. Central exchange zimekuwa na so many funds ikiwemo kutokana na FTX collapse. Hii imesababisha uncertainty to the user kutumia central exchange. So Injective imejiposition to take the largest share as the largest and by far the most complete project by development and technology. Also wanatumia Cosmos SDK to build their own blockchain. This makes it interoperable with the Cosmos projects. Kama tunavyojua, bila pesa ya kutosha, project haiwezi kuwa na runway to sustain its expansion and development. So recently wamepata fund zaidi ya dola milioni 150 for ecosystem fund. Hizi post ICO funds zina maana kwamba wana runway ya kufanya development throughout the bear market. With more adoption of decentralized exchange, naona kabisa Injective ikivunja all time high yake. With its low market cap, basi ina room ya kukupa highest return.